Hilo limetekelezeka kiasi fulani, japo alipata ugumu kwa sababu zaidi kidogo ya nusu ya wabunge wake hawakutii hiyo amri yake ya kwamba wajifungie ndani. Na hili ni pungufu kubwa sana kwa kiongozi. Nilisema pale mwanzo kwamba si tatizo kwa wao kuamua kutokuja bungeni. Nilisema tatizo liko wapi? Tatizo liko pale ambapo unachukua fedha za umma kwa minajili ya kufanya kazi ya umma, halafu wewe unaamua kwenda unakokujua kwenyewe wewe mwenyewe ukijiita kwamba umejifungia ndani kwa sababu kuna corona. Ni option yako kujifungia ndani kwa sababu ya corona au sababu nyingine yoyote ile, hiari yako. Lakini usichukue fedha za umma kwamba unakwenda kufanya kazi halafu unatumia fedha zile kwa matumizi mengine tofauti na yale. Sisi ndio tumetunga sheria hizo kwamba ukichukua fedha za umma, uchukua per diem kwa ajili ya kufanya kazi bungeni, wewe bungeni huendi, si dhambi, lakini zile fedha zile hakikisha unazirudisha mahali pake, hilo tu. Na kwa hiyo ndio maana nikaagiza kwamba warudishe zile jumla ya shilingi milioni 110 za wananchi. Sasa sijui hapo spika amekosa nini? Maana ni taratibu tulizojiwekea sisi wenyewe. Hata nyinyi waandishi wa habari kwenye chombo chako uchukue fedha kwamba unaenda kufanya kazi, halafu badala yake kazi ile huende kufanya, unasema niko kwenye lockdown uliojiwekea wewe mwenyewe. Si lazima urudishe zile fedha kwa sababu ni option yako mwenyewe. Kwa hiyo wamerudisha walio wengi, wengine bado including yeye Mheshimiwa Mbowe. Na ndio ubaya wangu unapokuwa hapo. Nichukue nafasi hii kumwambia milioni 2 na elfu 40 ni lazima arudishe. Ni taratibu za kifedha. Mimi kusimamia taratibu za kifedha ninakuwa na mapungufu gani? Ni wajibu wangu. Vinginevyo ni audit query hiyo. Baadaye waandishi mtaandika matumizi mabaya ya bunge ya fedha. Kwa hiyo nimtake Mheshimiwa Mbowe arudishe. Na hiyo fedha itarudi tu. Ni lazima arudishe. Na unapokuwa kiongozi lazima uwe mfano mzuri. Na mfano mzuri mojawapo ni wa matumizi ya fedha. Fedha ambayo hukustahili kuichukua, rudisha. Usitafute visingizio, ninafuatwa, ninasemwa, ninafanya. Ungekuwa umerudisha ungesemwa. Ulipaswa kurudisha immediately. Na kitendo cha kwamba mpaka leo tarehe 18 mgomo wako mpaka tarehe 17 bado hivi tunavyoongea na nyinyi hajarudisha fedha, ni kuonyesha kwamba alikuwa na nia ovu ya kuchukua hizo fedha. Kwa hiyo arudishe hizo fedha. Hilo ni jambo la haraka. Sina shida na hakika waheshimiwa waandishi, na hakika hizo fedha zitarudi. Yaani hilo wala msiwe na wasiwasi. Ni njia gani nitatumia nyinyi wala msiwe na wasiwasi. Hilo niachieni mimi, na hakika kwamba hizo fedha za umma zitarudi. Kwa upande huo ataniona mbaya bure, lakini ili tuelewane basi arudishe fedha hizo, na washauri wenzake ambao bado hawajarudisha warudishe fedha hizo. Na wengi wao kwa kweli wamekwisha kurudisha, bado wachache sana, wawili watatu, akiwemo na yeye mwenyewe ndugu yangu. Katika hotuba yake alisifia sana nchi jirani, na akasifia nchi jirani mojawapo ambayo iko magharibi mwa nchi yetu kwamba yenyewe haina vifo kabisa vya korona. Wao hakuna hata mtu mmoja ambaye amekufa kwa korona. Akaisifu sana hiyo nchi. Na yeye huyu anasema ni mzalendo. Hivi mtu yoyote anayekufa binadamu hapa Tanzania, kwa hiyo serikali imetaka, kwa hiyo bunge limetaka, habari ya kuchukua roho za watu, sisi tunajua sisi wote ni waumini, ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Kama hakuna alokufa Rwanda, kwa hiyo unaisema Tanzania kwa lipi? Kama kweli wewe unaipenda nchi yako. Alafu wewe kama mtu mzima, nani kakwambia kwamba huko hajafa mtu? Nani kakuthibitishia? Tukimwambia tuthibitishie, ana uwezo wa kuthibitisha? Yaani wewe ukiona takwimu tu basi unazichukua, unaziamini. Lazima uwe mtu mzima, usome, uelewe. Takwimu hii kweli, takwimu hii magumashi, takwimu hii vipi? Kazi kwake kuamini takwimu hizo.
Lakini sio basis ya kudharau nchi yako na kuonyesha kama viongozi wa nchi yako hawana maana katika msingi huo. Tunawasikitikia wenzetu wote, tunawapa pole familia wenzetu wote ambao wamefariki, tunawapa pole familia ambazo zimeguswa na misiba, iwe ya corona, iwe ya kifua kikuu, iwe ni ukimwi, iwe ni ajali za barabarani. Kifo ni kifo. Tunatoa pole kwa wote, tusikitike pamoja. Na mtu wa namna hii ambaye unapenda tu kuonyesha kwamba nchi yako ndiyo pabaya muda wote. Mheshimiwa Mbowe tumeingia naye mwaka 2000 bungeni. Wakati huo ni awamu ya pili ya Mheshimiwa Mkapa akiwa rais wa nchi. Miaka 5 ya Mkapa, Mbowe na wenzake walipiga kura za hapana katika mambo yote yaliyoletwa bungeni kipindi hicho. Kipindi cha Mheshimiwa Kikwete cha miaka 10, yeye miaka 5 hakuwepo, miaka 5 alikuwepo. Walisema hapana yote yaliyoletwa. Kipindi cha Magufuli hiki tangu tumeanza, siku ya kwanza amekuja Mheshimiwa Magufuli kufungua bunge la 11 hili, wao walitoka nje. Na baada ya pale wamepiga hapana kila kilicholetwa. Na sasa hivi tuna kura zetu ni za tunatumia tablets za kisasa zaidi. Zile za mwanzo nilikuwa na hoji tu, wanaoafiki ndio, wasioafiki ndio sio. Lakini leo hii sasa ni jina kwa jina, kwa sababu akipiga kura ile unaiona kwenye kioo. Hawaione wabunge, lakini mimi kama spika naiona. Kura zao zote ni hapana. Zote. Hata jambo liwe ni la maana na maslahi mazuri namna gani kwa nchi yetu, wao ni hapana. Halafu wewe huyo huyo kila wakati umoja, panahitajika umoja, kukaa pamoja. Hivi mtu wa namna hiyo unakaa naye ili mzungumze kitu gani? Badilika Mheshimiwa Freeman Mbowe. Kuwa na utu. Hata wapinzani wenzio duniani hawafanyi hivyo. Unaangalia issue at hand. Mbunge anachaguliwa kuwakilisha wananchi wake, lakini pia kupitia chama fulani. Bahati mbaya hawa wa chama cha Mheshimiwa Freeman Mbowe, yeye anateka wale wabunge, wanakuwa ni wa kwake yeye na chama chake. Anasahau wananchi ambao nao walimchagua mtu yule kwenda kuwawakilisha. Hiki chama kinaanza kuwa leo tokeni, leo kaeni, kataeni hiki, fanya hivi, hata kama ni vitu ambavyo vina maslahi kwa mbunge yule, kwa maana ya wananchi wake. Labda katika bajeti hiyo ina miradi inayomhusu, imeingizwa mle, vituo vya afya viko mle, mashule yako mle, sijui zahanati ziko mle, barabara ziko mle. Wao kura yao ni hapana. Lakini sio hapana kwa sababu katumwa na wananchi yule mbunge kusema hapana. Sio dhamira yake kusema hapana. Ni kwa sababu Mheshimiwa Mbowe na chama chake wanawaambia kwamba lazima mseme hapana. Hiyo ni njia sahihi. Wewe ndio kutushauri sisi nini cha kufanya. Wabunge wamechaguliwa na wananchi Bukoba mjini, Momba, Rombo, Moshi vijijini, na wananchi wamekaa foleni kuchagua wabunge. Wewe unawafukuza tu. Kamati kuu ya chama changu tumekaa tukakubaliana kwamba hawa tuwafukuze. Ukijiuliza hawajai hata kuitwa hata kuulizwa chochote. Hujali hata wale wananchi ambao walikaa foleni kuwachagua wabunge hao wawakilishi wao. Hivi kesho na kesho kutwa mwananchi ana sababu gani ya kuchagua mbunge wa Chadema ambaye anaenda kutawaliwa na Mbowe na kundi lake na kuamrishwa mwanzo mwisho, kuingizwa bungeni na kutolewa wanavyotaka wao? Wana sababu gani wananchi hao wa Tanzania hawa kuchagua wabunge wa chama hiki? Ajifunze kubadilika Freeman Mbowe. Amekuwa kiongozi muda mrefu. Usiwapelekeshe wabunge wako kiasi hicho. Wabunge wakipata mshahara wanakatwa wa chama chake, kupelekwa kwenye chama chake kwa matumizi ambayo hata hayaeleweki. Ni wabunge wananiambia, mimi ndo spika wao, situngi maneno. Kwa nini mnachukua hela za wabunge hao? Piga hesabu ya miaka 5 uone ni bilioni kadhaa kwa miaka 5. Zikishafika huko hazina hata transparency yote, wanatumia wanavyotaka. Huwezi kuwa kiongozi namna hiyo. Rekebika. Unapenda kusema wenzako, na sisi lazima tukwambie maeneo ambayo lazima urekebishe. Kwa Hiyo ni mshauri kwanza kujitahidi kufanya kazi na Mheshimiwa Rais. Freeman Mbowe, ukimdharau rais wetu.